We are in a generation au tuko kwenye kizazi ambacho there is too much fear of death. Kuna hofu ya mauti isiyo ya kawaida au hofu ya kufa isiyo ya kawaida. Of course inaletwa na vitu vingi. For instance, that right now tuna kesi ya corona. Watu wengine hofu zao zinaletwa na magonjwa walionayo ndani. Hofu zao wengine inaletwa na kwa sababu hawajasoma, kwa wanahisi saa yoyote watakufa. Hofu nyingine zinaletwa na umaskini. See, watu wanasema ikiwa mataifa ya huko nje yenye resources, yenye fedha, yenye mali yote, mataifa hayo yenye uchumi mkubwa, watu wanakufa. Unawaza sisi ambao hatuna resources za kutosha, if this thing really comes to us in a very power and massive way, kama ambavyo ina attack kwenye nchi nyingine, are we going to really survive?
Yes.
So everybody is panicking. Kila mtu anakimbilia kwenye mitandao ya kijamii kuangalia suggestion yake, but no one is really seeking and looking for an answer. Hata watu ambao saa hizi wanasema wanamwamini Mungu, na watu wanafunga, na wengine wako kwenye Ramadhani sasa hivi, wengine wamemaliza Kwaresma juzi. We must come to a place tujiulize swali la kawaida. Huyu Mungu ambaye atatuagiza tufunge, is it really huyu Mungu hana jibu? Why are we fasting? Kwa nini watu wanafunga 40 kavu? Kwa sababu tunategemea ukiomba, Biblia anasema kila aombaye hupokea. Kwa maana yake hata ukisema hivi, si kila aombaye hupewa, mimi naomba nisife. Si kila aombaye hupokea, basi mimi naomba nisiugue, mimi naomba nisiwe maskini. Tena Biblia anasema mahali pengine, anasema hivi, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na aombe kwa Mungu, atapatiwa wazee watampaka mafuta au watamuombea, na maombi ya imani atamponya mtu huyo.
Oh yes.
Biblia inasema tukiteka kila mawazo. Kwa maana yake kwenye akili zetu kuna mawazo yanapita ambayo sisi tunapaswa kuyakamata na kuyateka. Alafu anasema bring them down, maana yake kuyaweka gerezani, put them into cell, kuyafanya yasinyanyuke, yakae chini. Maana yake the real enemy, adui wetu mkubwa kuliko ugonjwa, kuliko chochote kile, adui wetu mkubwa wa kwanza, your thoughts.
Yes. Yes. Yes.
Hakuna ugonjwa mbaya duniani kama ugonjwa wa mind. Kirusi kikubwa na kibaya kuliko virusi vyote ni kirusi kinachokaa huko, kwa sababu hiki kina uwezo wa kucontrol biashara yako, kina uwezo wa kucontrol unakufa saa ngapi, unakufa lini, unakufa na nini, yani humu.
Yes.
Listen to me, unaweza ukawa hujachagua kuwa mgonjwa, ila kubaki kwenye ugonjwa is your choice. Inaweza ukawa hujachagua kuwa maskini, ila kubaki kwenye umaskini is your choice, ni uchaguzi wako. Inaweza kabisa hujachagua njia ya kwenda ya umaskini, ila kubaki kwenye hiyo njia ni uchaguzi wako. Anasema hivi, nimeweka mbele yako. Kwa maana yake wote tumewekewa hiyo uzima na mauti, kila mtu anayo. There is only one choice to those who believe in Christ. Hawana uzima na mauti, wana uzima peke yao, kwa sababu Kristo alichukua mauti. He came to take death for our sake.
Oh yes.
Mauti yetu alishaichukua yeye.
Oh yes.
Kwa tumebakiwa na choice moja ya uzima peke yake.
Oh yes.
Biblia inasema one of the reason why Jesus died, sio ili sisi tuitwe wa Kristo. Moja ya sababu Yesu aliyokufa kulingana na Biblia kwenye kitabu cha Waebrania anasema alikufa ili apate kumharibu yeye aliye na nguvu ya mauti. Kwa hiyo mauti kama mauti yenyewe haina power, ila kuna mtu yuko behind the power of death.
Oh yes. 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 Yes.
Kuna mtu yuko nyuma ya nguvu ya mauti.
Oh yes.
Sema I choose to live.
I choose to live.
Sema nachagua kuishi.
Chagua kuishi.
Sema nachagua kuishi.
Chagua kuishi.
Nachagua kuwa hai.
Chagua hai.
Sema nachagua kuwa hai.
Chagua kuwa hai.
Nachagua kuishi.
Chagua kuishi.
I have made my choice today and my choice is to live.
I made my choice today. My choice is to live.
Hallelujah.
Amen.